Swala degree. Kuna mjadala huo mambo ya degree. MCA au na degree, bunge na degree. Sisi kama baraza hatupingi wazo hili, kwa sababu ina haja gani mtu asome ana degree na PhD alafu kwa county government ambako serikali kwa devolution ina pump billions za pesa kwenye serikali ya county kuwe kuna MCA al drop out darasa la saba au alifika 8 hakuendelea tena, hajui mambo ya audit na risk management, hata ile language ya hesabu akipewa pepa ya bunge la county hawezi kusoma ile language ya pesa. Huyo ndio kwenye county anawakilisha watu, maprofesa, walimu wa shule. Kwa hiyo elimu yake kwa eneo lako la udiwani anawakilisha walimu wa shule wote huko, maprofesa wote huko, mashehe, mabishop, watu wasomi. Unakuwa mtu wa darasa la saba ndiye anakaa county, hajui mambo ya audit na risk management. Sasa kama gavana na spika na naibu wa gavana na MCAs wengine ambao wamesoma vizuri wanachukua fursa sasa ya kuiba pesa kwa sababu MCA wako hajui mbunga. Mbunga. Sasa hatudharau watu ambao hawakusoma kufika kiwango cha juu, hatudharau, lakini tunasema anzili nasa manazilahum, wapeni watu daraja zao. Kama mahali pataka msomi awe kiongozi, wacha msomi mwenye viwango hivyo akae hapo. Kama wewe si mahali pako usikae. Sasa leo wewe uchukue mtu darasa la saba kwa sababu asema ni kiongozi, hata kama hakusoma, umpeleke theater afanye operation ya mama mjamzito. Mahali pa upasuaji wa matumbo ya kina mama wajawazito pataka mtaalamu wa hiyo kazi mwenye vyeti sahihi ya kazi hiyo. Huwezi ukamchukua mekanika wa injinia gari umtie kule theater ampasue mama mjamzito. Kila kitu mahali pake. So mkiambiwa nyinyi msee kwamba paka degree, msikasirike. Kukasirika haikufanyia kuna degree. Go back to school. Unakasirika nini sana una degree? Shida iko bunge. Unapeleka mbunge kule mwenyewe alifika darasa la saba au ana form 4 certificate ya kudabu. Aingia bunge miaka 5 hakuna siku anasimama kusema jambo lolote, maana mbunga. Unampeleka mtu bunge wewe, ali drop out class 7, unampeleka kule akafanya nini kule bunge? Anasema nini? Sasa hatudharau, rudini msome. Kuna Ngumbaro siku hizi university, kuna distance learning, open learning. Go back to school for further studies.